Bariki Baba, bariki, bariki, bariki Baba, bariki, bariki, bariki Baba, bariki, bariki, bariki Baba, bariki yetu Baba, bariki, bariki, bariki Baba, bariki, bariki Baba, bariki, bariki, bariki Baba, bariki, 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 ongoza Baba, ongoza, ongoza, ongoza. Bariki, bariki Baba, bariki, bariki, bariki Baba, bariki, bariki, bariki Baba.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msaada wetu ni kwa jina la Bwana aliyeumba mbingu. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Bwana Mungu Mwenyezi, tunakuomba ubariki madarasa haya na wote watakaotumia madarasa haya wawe na afya mwilini na rohoni, wawe na nguvu ya kushinda kila lililo ovu, wawe na unyenyekevu, wema na upole, washike amri zako, wakushukuru wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wajalie watoto wetu watakaotumia madarasa haya pamoja na walimu waweze kupata neema, ili Mwenyezi Mungu mafundisho yatakayoendelea katika madarasa haya yaweze kuwavuta wanao karibu nawe, na wajalie uzima wa akili na rohoni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
As we embark on 2025 plans. May the Lord bless all our intentions. May He grant us His grace and give us blessings as we begin this academic year.
Na neno shukrani huwa linakuwa na maana mbili. Mtu yeyote anayesema asante, neno hilo huwa limebeba maana mbili. Maana ya kwanza ya neno asante ni kwamba mtu huyu anatafuta nafasi nyingine, kwa sababu ukienda kwa mtu na ule umalize na useme asante, huwa anajibu aje? Karibu. Maana yake ni kwamba siku nyingine ukisikia njaa una nafasi ya kurudi. Anza mipango ya mwaka huu. Tunapoanza kujishughulisha kwa ajili ya mwaka huu wa 2025, sote tuna malengo ambayo tumeyaweka. Kila mmoja wetu anataka mwaka ukiisha akuwe amefika mahali fulani. Lakini kuna mambo mawili ambayo tunajifunza katika masomo ya leo ambayo yatatusaidia mimi na nyinyi, wewe na familia yako, wewe na ndugu yako, nyinyi kama darasa moja, nyinyi kama walimu na wazazi na jumuiya nzima ya shule hii kuweza kufikia malengo yetu. Na haya mambo yamedhihirika katika masomo ya leo, ya kwamba tunapopanga, somo la kwanza linatukumbusha kwamba tunaye Kristo ambaye anatuombea, anatusimamia, anatuelekeza. That let not our plans be because we think that we alone can make it. Let us not feel that by our own efforts, without the help of God, we can be able to attain our goals. We must always rely on Christ, our mediator, who is always mediating between us and God, carrying our luggage, carrying our worries, carrying our plans, carrying our prayers to God, that God may establish them. And so all of us have to recognize that God's grace is needed for us to attain our goals.
We may do what we can as human beings, but without being helped by God's grace, we cannot make it. Tuweze kupelekea Kristo, tuweze kumweleza shida zetu, tuweze kumpatia mipango yetu na kumwambia kwamba aweze kuielekeza ili tuweze kufikia malengo tuliyonayo mwaka huu. Jambo la pili, katika somo la Injili tumesikia kwamba Kristo alikuwa anatoa pepo. Na kwa kawaida kulikuwa na pingamizi kati ya wale wasiokuwa upande wake. There were those who stood against his work, and they always seek for things to speak that will demoralize the good work that Christ is doing. They were working so hard to ensure that Christ's ministry is not successful. They decided to say that he is doing exorcism by the power of the devil. Christ tells them, a kingdom divided can never stand. Ya kwamba wakati wote ambapo tunagawanyika, wakati ambapo sisi tunakuwa chanzo cha mgawanyiko, wakati wote ambapo sisi hatujumuiki pamoja kuleta bidii zetu, kuleta azma zetu pamoja, hatuwezi fanikiwa. Kile Kristo anatuambia ni kwamba tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Lazima mimi kama mwanafunzi niweze kushirikiana na walimu, walimu waweze kushirikiana na wanafunzi, wanafunzi waweze kushirikiana na wazazi, wazazi waweze kufanya jukumu lao ili kuhakikisha kwamba shule hii inasonga mbele. Tuweze kuomba leo ya kwamba Mwenyezi Mungu atujalie huo umoja, umoja baina ya wanafunzi, umoja baina ya walimu, umoja kati ya wazazi na umoja wa washikadau wote wa shule hii, ili mwaka huu unapokwisha tuweze kuweza kuyafikia malengo yetu. Tuombe kwa maombezi matukufu ya Mama Bikira Maria ambaye hutuombea kila wakati, ya kwamba tuweze kupata neema za kuweza kufikia malengo yetu ya mwaka huu. Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize sala zetu kwa ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumuombe Bwana kwa ajili ya Baba Mtakatifu wetu Francis na Askofu wetu Mark na waklero wote pamoja na taifa walilokabidhiwa kuliongoza. E Bwana, twakuomba. Tumuombe Bwana kwa ajili ya viongozi wa serikali na watumishi wanaoshughulikia ustawi wa wote. E Bwana, twakuomba. Tumuombe Bwana kwa ajili ya mabaharia, wasafiri, mateka na wafungwa. E Bwana, twakuomba. Tumuombe Bwana kwa ajili yetu sisi wote tuliokusanyika kwa imani, ibada na mapendo na uchaji wa Mungu katika nyumba hii takatifu sana. E Bwana, twakuomba. Sasa tumkabidhi mama yetu Bikira Maria sala zetu, atuombee kwa Mwenyezi Mungu tukisema: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
We have 5 new classes that we are yet to begin using. The most reason we are giving thanks to God. And that's why tumeomba the church to bless for us the classes that even before we start using or when we start using them, we are able to get favor before our Almighty God. Last year, this year, we are just on action. Venye Father amesema, mbele ni tumelenga. We pick the corrections tumepewa. We want to be the best. We work for the best.
Mzazi wa shule hii na pia ni mwanafunzi wa zamani wa hii shule. Tunashukuru mbunge wetu kwa kutujengea madarasa mapya. Tunasema ni asante. Watoto wetu watapata mahali pazuri pa kusomea. Na pia tunaomba kwa sababu madarasa wametujengea mapya lakini wanafunzi ni wengi, serikali pia itusaidie tuweze kujenga madarasa mengine kwa ajili ya watoto wetu. Kuna madarasa ambayo ni ya zamani, hata ukiangalia mijengo, mvua ikija zinaweza anguka wanafunzi wetu wakakufia ndani. Tunaomba serikali itusaidie watujengee madarasa mengine ili shule yetu pia iweze kunawiri na iwe katika kiwango kizuri.